Kinywa chako, maadamu tu Mungu amekupa nguvu ya utawala na umiliki. Miaka mingi ilipita, lakini baadaye watu wanakuja kugundua kwamba kuna roho zinawafuatilia wale watoto. Maana ule mtoto ni kwa kike, maana walikuwa mtoto wa kike na wa kiume, aliingia katika njia za uzinzi na umalaya. Alafu ule mkaka nguvu za kuiba, wizi zikaanza kumkamata. Sasa siku moja wakati wanaendelea na maombi pale kanisani, na mtumishi wa Mungu alipofunguliwa hivi na kuwatazama wale watu, baba mmoja akasimama akasema, sikiliza mtumishi, iko siku moja baba yake huyu hawa watoto alizungumza maneno haya. Mtumishi akaanza kusikiliza yale maneno, akasema kwamba siku moja nilikuwa na baba yake, tulikuwa tumetoka hospitali, mke wake alikuwa amejifungua. Nikasikia akizungumza haya maneno. Huyo mzee tayari alishaenda umri, maana wale watoto wameshakuwa. Akasema ule baba alisema ya kwamba amezaa jambazi, amezaa malaya. Na ndiyo hayo maneno yanayofuatilia watoto. Kwa hiyo namna ambavyo unatamka kwenye maisha yako ndivyo inavyoweza kufuatilia maisha ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jana mtumishi alitufundisha hapa, wakati mtoto wako anaenda shuleni, wako watoto ambao wanachanjwa chale ili wanapofika darasani wawe ndio wanawateka wenzao. Lakini mtoto wako unambandika mikono, unamwambia ninakuamuru uwe kichwa na wala sio mkia. Unambariki kwa maneno yote ya baraka. Maana yake nini? Kwenye vichwa vyetu na kwenye vinywa vyetu yatoke maneno ya baraka juu ya wazazi na juu ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa siku moja mtumishi mmoja akawa anafundisha mahali fulani, na alipokuwa kwenye kufundisha akasema ya kwamba ni wangapi ambao wanataka kwenda mbinguni? Kama ambavyo nami naweza nikakuuliza hapa, ni wangapi ambao wanataka kwenda mbinguni kwenye ile kundi lote hapa, hata kama tumetoka wote SUA, ni wangapi wanaotaka kwenda mbinguni? Mikono ni mingi sana inataka kwenda mbinguni. Hajaishia hapo, akauliza, aha, kumbe mnataka kwenda mbinguni. Akauliza, ni wangapi ambao wanataka kufa leo? Leo sasa hivi. Tukisema sasa hivi mtu anayetaka kufa hapa afe, wangapi? Nyosha mikono hivi. Mtumishi alibaki amenyosha mikono peke yake madhabahuni. Kwa nini? Ni kwa sababu tunatamani kwenda mbinguni, lakini maisha yetu hayatutambulishi kama sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni, kwa sababu ya maovu ambayo tunayafanya huku nyuma. Kwa hiyo hayakupi utambulisho. Hata unapoweza kusimama mbele ya mtu ukamwambia mimi nimeokoka, haina maana sana, maana matendo yenyewe anaweza akadhihirisha akasema kwamba huyu mtu ameokoka. Si lazima upige kelele ukisema oh, mimi nimeokoka, ninampenda Yesu, hata kidogo. Siku moja mchungaji mmoja akawa ametembelea hoteli moja huko Nairobi. Alikuwa hajavaa kola kabisa, hajavaa kola. Lakini walipomtazama tu kwenye mapokezi, walipomtazama wakamwambia wewe ni mchungaji. Akasema mimi sio mchungaji. Umejuaje mimi ni mchungaji? Akasema ah, wewe ni mchungaji. Mchungaji ikabidi afanye hivi, maana alijisahau, akafikiri pengine nimevaa kola ni, lakini alikuwa hajavaa kola. Kwa nini? Ni kwa sababu hata sura yako tu, yaani mtu akikutazama tu hivi anajua huyu ana kitu cha kimungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimejaribu kupitisha kwa sehemu ambayo tulitoka na sehemu ambayo tumeishia jana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo nitasema kidogo, lakini sehemu kubwa itakuwa ni kwenye maombi, maana tunatamani kufunga kwa maombi. Na jambo ambalo natamani kusema na wewe leo ni kuhusiana na, haijaachana sana na kichwa cha somo kinachosema wokovu wa mbinguni au wenyeji wa mbinguni. Ni kichwa ambacho kinasema mwaliko wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwaliko wa mbinguni. Ukisikia habari ya mwaliko, sijui unafikiri kitu gani kwenye kichwa chako? Mtu anakuambia ninakualika leo nyumbani kwangu uje kushiriki chakula cha jioni na mimi. Sijui unapata picha gani unapoambiwa kitu cha habari ya mwaliko. Leo ninataka nizungumze na wewe kwa habari ya neno linalosema mwaliko wa mbinguni. Sasa shida iliyopo kwenye mwaliko, unaweza ukaenda, unaweza usiende. Maana yake unaweza ukakubali kualikwa ukaenda, lakini pia unaweza ukakataa ule mwaliko ukabaki. Hiyo ndio shida yake. Japo inawezekana ikawa ni mwaliko wa kupigiwa simu, inaweza ikawa ni mwaliko wa kutumiwa kadi, inaweza ikawa ni mwaliko wa kuambiwa barabarani tukikutana, lakini yote hiyo haimaanishi kwamba itabadilisha maana ya mwaliko. Yote hiyo inakuwa ni mwaliko. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tujifunze kidogo kwa habari ya mwaliko. Na tutaanza na kitabu cha Luka 13.
Mstari wa 6 mpaka wa 9. Maandiko yanasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii inaja nikitafuta matunda ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu, nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukazaa matunda baadaye, vema; la usipozaa ndipo ukate. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa habari ya mti. Yesu alikuwa anatembea katika huduma, alafu alipotazama hivi akauona mti kwa mbali. Ndani yake akatamani kwenda kuyapata matunda kwenye ule mti. Alipofika kwenye ule mti, alipoutazama hakuona kitu, hakuona matunda ndani yake. Akamuita ule mtunza bustani akamwambia, njoo, njoo, sikiliza, huu mti huu ni mwaka wa tatu nakuja hapa, alafu sipati matunda kwenye huu mti. Sasa tafadhali naomba ukate huu mti, maana sitaki kuona tena hapa kwenye bustani. Inawezekana ule mhudumu akamuuliza, kwa nini tunaukata baba? Mbona ni kama tu unatusaidia kwenye hata kivuli, hata kama unatumia samadi na mbolea iliyopo katika ardhi. Akamwambia, ukate maana hata ardhi unauharibu. Yule mhudumu akaendelea kusisitiza, akamwambia Yesu, tusiukate. Ngoja, ni miaka mitatu umekuja hujapata matunda, si ndio? Yesu akamwambia, ndio, huu ni mwaka wa tatu nimekuja hapa sijapata matunda, ndio maana nataka ukate. Akasema, sasa sikiliza, mimi nipe huu mwaka, nitautilia samadi alafu nitautunza. Ukija tena utakuta matunda, la usipokuta ndipo tuukate. Mimi sijui unajifunza nini hapo. Inawezekana kabisa hii ni mara ya tatu, inawezekana ni mara ya 10, inawezekana ni mara ya 100 unalisikia neno la Mungu. Inawezekana kabisa Kristo anakutembelea alafu anakutazama, anatamani kuyaona matunda ndani yako, lakini hayaoni. Sasa kilichopo mbinguni ni kila mtu ameachiliwa malaika atakayemlinda na kumfuatilia maisha yake. Inawezekana anapofika pale anamwambia malaika, sikiliza, huyu mtu anaiharibu nchi, anatakiwa aondoke. Malaika anamwambia, sikiliza, ni kweli baba, umekuja, hii ni mara ya 20, hii ni mara ya 60, hakuna tunda unalolipata hapa, lakini hebu nipe siku moja tu, nitawatuma watu kutoka SUA, alafu wataenda kusema maneno yako pale. Asiposikia, hebu sema nisiposikia. Sema kwa maneno yako, sema nisiposikia. Akasema usipoyakuta hayo matunda ndipo tuukate. Kwa hiyo na wewe usiposikia, ndio maana nilianza nikakwambia, sikiliza, kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako na unafikiri kwamba una nafasi ya kumpa leo, ni bora tu ukakata hili shauri ukaamua kumsogelea Yesu ili akutunze tena kwa mwaka mwingine, atakapokuja aendelee kuyakuta matunda ndani yako na aendelee kumtukuza Mungu kwenye maisha yako. La sivyo, inawezekana ikawa ndio mwisho wako na akakukata. Sasa sikutishii kwamba utakufa. Hiyo kufa ni lazima, maana hakuna kwenda mbinguni pasipo kufa. Huwezi ukabadilishwa, ukabadilika, ukavaa ule mwili tunaozungumzia, mwili mpya wa kwenda mbinguni na kumlaki Kristo, usipokufa. Ni lazima ufe kwanza, alafu uwe transformed kwenye ule mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitafakari, endelea kujioji. Hata kama wewe ni mtumishi umetoka SUA, sawa. Hata kama wewe ni mchungaji, sawa. Shida iliyopo ni kwamba yako baadhi ya maovu ambayo huwezi ukayatazama kwa macho ya kawaida. Maana tumebaki kunyoosha mikono baadhi ya maovu. Tukiangalia mtu amebeba ujauzito ndio tunajua huyu amefanya dhambi. Tukimwangalia mtu ambaye anaiba na amekamatwa ndio tunajua huyu amefanya dhambi. Tukimtazama mtu aliyeua tunajua huyu ndiye amefanya dhambi. Lakini zipo dhambi zingine ambazo zinatesa, ambazo hatuwezi kuzitazama kwa macho ya kibinadamu. Lakini Mungu anasema ninakuja sikuti matunda, ninakuja sikuti matunda. Umepewa mwaka mmoja, umepewa siku moja, umepewa dakika moja, umepewa lisali moja la kupaliliwa na kutiliwa samadi. Akirudi tena asipoyakuta matunda kwenye ule mti, anaukata. Sasa shida iliyopo kwenye kukata, maana yake unakuwa tayari kwa ajili ya kuifesi hukumu, kukutana na hukumu.
Changamoto ya kukutana na hukumu ni kwamba kuna njia mbili, aidha uende mbinguni au uende jehanamu. Sasa nikupe muda kidogo utafakari. Hebu tafakari uzuri wa mbinguni ulivyo kidogo, kama dakika moja hivi, nusu dakika. Tafakari uzuri wa mbinguni. Wengine hawajai hata kutafakari, maana hawajai kusoma maandiko yanayozungumzia uzuri wa kule. Anasema ule mji umejengwa kwa dhahabu safi. Hebu sema dhahabu safi. Yaani ile dhahabu ambayo mererani watu wanaitafuta, watu wanaochimba madini wanaitafuta kwa nguvu zote. Wanasema ule mji umejazwa dhahabu, milango yote inang'aa, sakafu yake inang'aa, maana ni dhahabu. Alafu anasema kule hakuna shida, hakuna magonjwa, hakuna kulia, maumivu hakuna. Watu wanasifu, wanainama, wanainuka. Unaungana na wazee 24. Usifikiri ni mchezo kuinama na watakatifu, alafu mbele za Mungu unainama, unainuka, unainama, unainuka kwenye kiti cha enzi. Ni raha iliyoje! Ndio maana ninakuambia leo, usipokata shauri, inawezekana ikawa ndio mtu wa kukatwa baada ya muda mchache. Alafu chukua muda, fikiria kidogo kwa habari ya jehanamu. Sikiliza, Biblia inasema kule kuna tisha. Hujawahi kufikiri? Unajua kutisha? Wanasema kule kuna moto. Sasa anasema ule moto unawaka, I mean unaungua na hauteketei. Hiyo ndio shida. Maana ingekuwa unaweza tu ukavumilia ndani ya lisali moja ukaliwa na moto chap, alafu ukateketea, habari yako ikaisha pale. Oh, hiyo inawezekana kabisa ukaendelea kufurahia furahia mambo ambayo shetani anayapaka nje rangi nzuri, kumbe ndani ni uovu. Alafu ukaishia kwenye uovu, baadaye ukaenda jehanamu ukasema ngoja nitese kidogo hapa kwa miaka michache niliyopata hapa, alafu nikienda kule nakaa siku moja nateketea, habari yangu inaisha. Shida iliyoko kule ni kwamba si siku moja, si lisali moja, sio siku 100, ni milele. Umewahi kufikiri habari ya moto kukuchoma milele? We mama, tumuulize habari akifungua tu mvuke ambao alikuwa anatokotesha uji wa ugali, alafu ule mvuke ukamvaa. Muulize maumivu anayopata au lile joto analolipata. Au wakati unachochelea moto, kale kakijinga tu cha moto kakarukia mkononi, jinsi unavyoteseka. Moto unauzunguka mwili wote, alafu ni wa milele. Hayo maumivu unasikiaje? Mimi sijui kwa nini hutaki kukata shauri kumfuata Yesu. Na sijui ni kwa nini vitu vidogo vidogo vilivyopakwa rangi kwa nje lakini ndani uozo vinakufanya usione neema na namna ambayo Mungu anakutamani wewe katika raha ya milele. Mimi sijui ni kwa nini. Sikiliza, uovu siku hizi umeingia mpaka kanisani. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Mimi nakaa sehemu moja hivi inaitwa huko Arusha Njiro huko. Siku moja tumeamka Jumapili tunakuta ugomvi nje. Nini? Binti na mama yake wanapigana. Sababu ya ugomvi, binti anamuiba. Na mimi sijui kusema ni anamuiba. Binti anatembea na baba yake mpaka mama yake anajua. Mpaka mama yake anajua. Kwa hiyo Jumapili wanaamka hivi asubuhi, watu wanaendelea kwenda ibadani. Alafu ujue shetani anavyoweza kuaibisha. Watu wako nje wanashikana mashati. Nini? Binti anasema baba yake ni mtu wake. Umewahi kufikiri huo uovu wa namna hiyo? Alafu unajiita Mkristo. Sasa hiyo ilikuwa inafanyika chini kwa chini, ndani kwa ndani. Na mimi niseme tu hivi, nyie wazazi wa kiume, muwe na nidhamu sana na mabinti zenu. Haiwezekani kabisa baba unamkumbatia binti yako eti hata kama umemmisi kiasi gani. Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Kwani ukimpa mkono haimaanishi kwamba unapatana naye au unapendana naye. Haimaanishi kwamba unamjali binti yako ukimpa tu mkono namna hiyo ukamwambia binti yangu nakupenda sana. Mpaka umkumbatie namna hii. Wakati unaendelea kukumbatia ndio hapo hapo na shetani anapitisha vishawishi vyake. Mnaanguka kwenye dhambi. Alafu unaanza kumsingizia na shetani hapo. Kumbe anayesababisha ni wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuzungumzia kwa ile habari ya ile neno katika Isaya. Anasema ni uovu wenu ndio umeusababisha uso wa Mungu msione, na dhambi zenu ndio zimewafarakanisha yeye na yeye, wala msiweze kuonana naye. Kwa ili uweze kuonana na Yesu ni lazima uhakikishe unakata shauri, alafu unaacha dhambi kabisa. Unaacha dhambi kabisa. Usikriterie dhambi. Usiweke dhambi kwenye mafungu. Ukasema hii ni dhambi kubwa, ukasema hii ni dhambi ndogo. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kuimba hivi. Akasema zile dhambi ambazo unafikiri ni kubwa sana, Hazina madhara makubwa sana kama ambavyo zile dhambi ndogo zilivyo na madhara. Akajaribu kufananisha na wanyama wawili, akamchukua simba akamweka hapa, akamchukua na mbu na akamweka hapa. Akasema watazame hao wanyama wawili. Huyu ni simba, anafahamika kwamba anararua na ni mkali kuliko unavyoweza kufikiri. Lakini mtazame huyu ni mbu. Hebu niambie, kwenye statistics za mwaka ni mnyama gani anayesababisha vifo vya watu wengi duniani? Ni mbu. Kwa hiyo shida si ukubwa, shida si size, shida ni impact ambayo anaweza akaisababisha yule mdudu katika maisha ya mtu. Kwa dhambi ni hivyo hivyo. Yaani kuwa si dhambi kubwa, hata kusengenya ni dhambi kubwa wewe kufikiri. Kusema uongo ni dhambi kubwa sana. Maana hapo inawezekana kabisa wa mama na wadada inaweza ikawa ni changamoto kubwa, maana inawezekana kabisa hata wakati mwingine mume wako tu anakupigia simu, hata ukuwa na mpango wa kumdanganya maskini ya Mungu, lakini kwa vile tu amefika nyumbani na wewe huko nyumbani kwa wakati anakuambia uko wapi, umeanza kusema na uongo. Mimi sijui unamdanganyaje. Mtu mwingine anatoka kanisani kabisa, yuko hapa kanisani, hapa nje, anapigiwa simu, uko wapi? Anamwambia niko hapa mjini, hapa stendi hapa. Yaani anachukua umbali wa mtu alimpigia simu kwamba kama tulikuwa point ni kukutana mjini, nikimwambia niko mjini kwa muda alionipigia na yeye yuko sehemu fulani, mpaka nifike pale muda atakuwa ameshafika hapo. Lakini tayari umeshasema uongo, ijapo umetoka kanisani, dakika hiyo hiyo umeshafanya uongo na umeshatenda dhambi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Ijapo tunajiita ni Wakristo, lakini zipo dhambi ambazo zinafuatilia maisha, zinatufuatilia na tumeendelea kuzilelea, pengine tukazipa kwamba hata na hii si dhambi, lakini inatutesa, dhambi ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kitabu kingine ambacho tutakisoma hapa ni habari ya Luka 14 kuanzia mstari wa 16 mpaka 24. Naomba tumishi usome hiyo mistari.
Luka 14 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 25. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali nisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na virema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaweza ukakumbuka tulizungumzia kwa habari ya mwaliko. Nikakwambia kwamba unaweza ukapewa kadi alafu usifike. Unaweza ukaalikwa alafu usifike. Tunazungumza na tunasoma kwa habari za tajiri mmoja hapa. Huyu tajiri alifanya karamu. Alipofanya ile karamu, inawezekana kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba hawa ndio wao wa kwanza. Maana yake ndiye aliyewapa kadi za kwanza kwanza. Akazisambaza zile kadi. Siku ya siku ikawa ni ile siku ya sherehe.
Alipoangalia katika ukumbi ambao alitegemea wale watu wakae, hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa amemwalika, hata mmoja, hata mmoja, hakuna. Akamwita mtumwa wake akamwambia, njoo, sikiliza, nenda uende barabarani, uende vichochoroni, nenda kwenye njia panda zote, waalike watu kwenye karamu yangu. Shida si kualikwa. Shida unaweza ukaalikwa ukakataa. Hiyo ndio shida, hiyo ndio changamoto. Anaweza akakualika Yesu hapa, maana hiyo ndio namna alivyo Yesu, ndio hulka yake, hakulazimishi. Ndio maana tuliposoma kwa habari ya wale vipofu, walisikia tu habari za Yesu akipita. Sikiliza, wale vipofu walikuwa hawaoni, lakini masikio yao yalikuwa yanafanya kazi. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anapita na walikwisha kusikia habari zao, kilichofuata pale ni wale vipofu wakaanza kupiga kelele, wakasema, uturehemu mwana wa Daudi, uturehemu mwana wa Daudi. Maana yake ni nini? Maana yake Yesu alikuwa anapita na anawatazama, anaona huyu mtu ni kipofu, huyu mtu ana shida hii hapa, huyu mtu haoni, lakini halazimishi kuingia. Kwa hiyo anapopita, akipata mtu nafasi akisema mwana wa Daudi unirehemu, anasimama alafu anamwambia pokea unachokitaka. Kwa hiyo hakulazimishi. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu amepewa nafasi ya kuchagua. Yaani umepewa nafasi ya kifalme kabisa, ambayo katikati ya hayo machaguzi aidha inaweza ikakumaliza au inaweza ikakuponya. Katikati ya machaguzi inaweza ikakumaliza au inaweza ikakuponya. Ndio maana hata siku ya leo inawezekana ulikuwa na machaguzi mawili. Ulikuwa uje kwenye mkutano au usije kwenye mkutano. Ukijitazama nguo ambazo umezivaa kwenye kabati lako kuna nguo nyingi sana. Ungeweza ukavaa nguo ambayo pengine hukuwahi kuivaa, lakini ukachagua hiyo ulioivaa. Kwa nini? Ni kwa sababu umepewa nafasi ya kuchagua. Uchaguzi. Sasa shida wakati mwingine imekuwa ni changamoto kwa mtu kuchagua. Ndio maana wakati mwingine ukienda kwenye namna watu wanavyoweza kula kwenye zile wanaita buffet namna hii, unakuta vyakula vya aina mbalimbali vimetandazwa pale, mtu inampa shida. Maana akitazama, akiangalia kuanzia mwanzo mpaka kule mwisho, anatamani yale kila kitu. Kwa hiyo anachokifanya, anajaribu kuangalia kila chakula, anakichukua, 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 anakichukua. Anachukua mpaka ambavyo hajawahi kuvila. Shida inakuja wapi? Anapokula vile vyakula, siku hiyo halali. Tumbo lazima limsumbue. Kwa nini? Ameshindwa kufanya chaguo lililo sahihi. Sasa hivi tuna makanisa mengi sana. Tuna sehemu mbalimbali za kuhubiri sana. Vipo vituo vingi sana vya maombezi. Lakini unaposhindwa kufanya uchaguzi, utapata kideri cha Ukristo. Tamani angalau kwa hizi dakika chache za mwisho, kila mtu aseme kwa ajili ya maisha yake, kila mtu aseme kwa ajili ya watoto wake, kila mtu aseme kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, kila mtu aseme kwa ajili ya huduma yake, kila mtu aseme kwa ajili ya elimu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wewe ambao umeokoka ni lazima uhakikishe kwamba unalitafuta neno la Mungu kwa bidii sana. Maana Biblia inazungumza, inasema wazi kwamba ombeni bila kukoma. Haishii kuomba tu katika siku chache za mkutano. Haishii kuja tu hapa mbele ukaombewa afu ikakutosha kuendelea kuishi katika maisha fulani ya kumpendeza Mungu. Kila siku unapaswa kuomba, kila siku unapaswa kwenda mbele za Mungu, kila siku unapaswa kuingia kwenye fellowship kwa ajili ya kumsihi Mungu akusaidie. Siku moja mtumishi mmoja alivyokuwa anafundisha akasema maombi mengine si yale ya chai. Yaani ukiamka tu asubuhi ukasema, jana kuna watu wengine wanaomba kiajabu kweli. Wanasema karibu Yesu wewe mgeni wetu, alafu ni saa ya chai. Kwa hiyo chai ikiisha, Yesu chapa malapa, ndoka hapa. Wewe si mgeni wetu tena, hatukutaki. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba Yesu anakuwa kila siku kwenye familia yako. Ukiamka asubuhi unaomba maombi ambayo yatakufanya upite katika hata baadhi ya magumu ambayo yamekaa mbele yako kwa siku hiyo ya leo. Sio maombi ya chai ndio yakusaidia kupita katika siku nzima. Bwana Yesu asifiwe. Wahudumu wote kuanzia wanaotoka SUA na wanaotoka eneo hili la Karatu, tunatamani kufanya maombi kwa ajili yao. Kama ulikuwa unahudumu jikoni na unaisikia hii sauti, unaweza ukasogea hapa tukuombea, afu ukarudi kwenye eneo lako kwanza. Mimi naamini naongea na vijana kuona natamani spidi iongezeke kidogo tufike hapa kwa sababu ya muda. Wahudumu wote
pamoja na waombaji.
Yeah.
Yaani ulipo, kama ulikuwa kwenye huduma ya uinjilisti, naomba usogee hapa. Na mkutano wote tunaweza tukasimama tukanyosha mikono kwa ajili ya watu. Kwa hivyo ombea maisha yao, maana walikuwa wanapigana vita. Sasa shida iliyopo ni shetani anaweza akawazunguka asiwaguse wao, lakini akagusa sehemu nyingine ya maisha yao. Mungu akawazunguke, akawalinde. Tutanyosha mikono yetu mkutano mzima kuwaombea watu hapa, wakati wachungaji wakitamka kwa ajili yao.
Mfunike macho tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu, tazama wewe ulikuwa mwaminifu hata kwa namna ya watoto wako walivyojitoa kwa ajili ya kuhudumia mkutano huu. Ulikuwa pamoja nao tangu wanapoandaa mkutano huu, tena umekuwa pamoja nao hata namna walivyoendelea kuendesha. Wakati mwingine walikuwa hawalali. Baba, wameacha vitu vyote, wameamua kukutumikia wewe. Na wewe Mungu unaahidi baraka kwa watu wote wanaokutumikia. Unasema utawalipa mara 100 kwa sababu wameacha vitu vyote na kukutumikia wewe. Lakini unasema wanaposhughulika na mambo ya kwako, wewe unashughulika na ya kwao. Baba, wengine waliacha masomo yao wakashughulika na kazi yako. Wengine waliacha familia zao wakashughulika na kazi yako. Na wewe ni Mungu ambaye hujawahi kusema uongo. Ninaomba basi shughulika na mambo yao, yale yaliyokuwa yakishindikana katikati ya maisha yao. E Mungu, sasa ukayape kibali cha kufanikiwa. Fungua madirisha ya mbinguni kwa ajili ya maisha yao, ili wakaweze kubarikiwa na kupata mafanikio yaliyo sawasawa ambayo yanatoka katika kiti chako cha enzi. Waitikie watakapokuomba kwa ajili ya jambo lolote, Mungu wangu wa mbinguni, ukanyoshe mkono wako ukawajibu sawa sawa na fadhili zako. Lihimidiwe jina lako, kwa sababu hutawaacha, utaambatana pamoja nao. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wote ni makuhani wa Bwana, na sote tulioko kule tunyoshe mikono ikielekea kwa ajili ya vijana hawa na wale waliohudumu katika kipindi chote tulichokuwa mahali hapa. Nami nitasema maneno, mtarudia yale nitakayosema. Haleluya. Baba Mungu, mimi ni mwana wako, ulinikomboa kwa damu ya thamani, ukanitakasa, nikakukiri wewe kuwa ni Mwokozi wangu na Bwana wangu, nami nakutumikia sasa, nami nakutumikia sasa, tena kwa uaminifu,